Matatizo makubwa tu kazini, naye anafanya kazi bandarini. Yaani matatizo makubwa, alitakiwa aende jela. Mungu akaniambia mpe hiyo gari ya use kusolve matatizo yake. Sikia watu walivyoguna sasa. Kwa jina la Yesu nakukemea ewe sauti, ewe pepo mchafu toka. Mpya anawasha kwa remote mayai nzuri. Tulienda tulipiga uinjilisti huko, tulikaa karibia wiki 2-3. Wakina Esther wanakumbuka kipindi hicho, kipindi hicho tuna ministry yetu tunaombea mkoa wa Tabora. Yaani mimi nimeanza kukuombea wewe kabla sijaja Tabora. Nina miaka zaidi ya 4 na uombea mkoa wa Tabora na wilaya zake, na sijui Tabora mwilini. Siku moja nilikuwa napita kutokea Mara, gari ikaharibika Igunga, nikachota mchanga pale Igunga, nikauweka kwenye mfuko nikaenda nao Dar. Wakina Esther wanakumbuka. Ngaambia Tabora ninayo hapa. Ninayo hapa. Naanza kuombea mkoa wa Tabora. Tunafunga, ilikuwa ni kila Jumatano. Kila lini na lini tulikuwa tunafunga siku 3 si 5 kuombea mkoa wa Tabora. Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Tunaombea mkoa wa Tabora. Tunaomba kwa ajili ya uamsho Tabora. Tunaipiga miungu ya Tabora. Lakini hatujawahi kukanyaga Tabora. Miaka zaidi ya 3. Anashuka anaambiwa gari mpe huyu. Niambie basi. Sikujiuliza mara mbili kama ambavyo mwanzo sikujiuliza mara mbili kusema hapo hamna gari yangu. Nikampa. Hakuamini huyo mtu. Hakuamini. Ikauzwa ile gari akasolve matatizo yake. Maisha yakaendelea. Na mimi si nipo mpaka leo. Kama anaanza kujikuna na pua kwanza. Ndio maana mimi kuna vitu siviwezi yani kuvikumbatia. Ili mradi Mungu ameniambia fanya hivi nafanya. Niwahi Mama Hamisi nani anamkumbuka? Mama Hamisi au Mama Frank. Tukiwa ng'ambo, niwahi kupata hela fulani zaidi ya 200,000, afu Mungu akaniambia mpe akafanye biashara. Nilimpa Mama Hamisi kutoka kanisani. Ni shangazi yako ni mama yako mdogo? Ni shangazi yako. Nilimpa hiyo hela, hakutoka kanisani analia. Sasa baba kanikopesha hela yote hii. Mimi sasa nitamrudishiaje? Yeye anajua nimemkopesha. Wakati mimi Mungu aliniambia kuna hela nakupa kwa ajili ya mtu, mimi sikujua. Imeshaingia hela kwenye simu ndo nikaambiwa mpe huyu. Na mimi kipindi hicho nampa sina hela. Nikaitoa kwa uaminifu wote. Sio kwamba katumiwa yeye na ndugu yake kwenye simu yangu. Nimetumiwa mimi na mtu niliyemuombea mimi. Ndio nikamuita kanisani. Kwanza nikafanya naye maombi, ile kumpa ile hela mapepo yalikurupuka ya kutosha. Unampaje hela zote hizi? Naambia nakupa hela ya madhabahuni. Ilikuwa ni shida kuipokea hela ya madhabahuni. Pata nafasi muulize, atakwambia. Nimemtaja jina kwa sababu ni mwanangu najuana naye. Zaidi ya 200,000. Alichanganyikiwa. Nikamwambia mimi nimekupa sijakukopesha. Mpaka nimeondoka yupo kanisani, napigiwa simu na watu pale kanisani. Kwamba mama Hamisi anasema hataki kuondoka, uchukue hela yako. Kama nichukue, mimi nimempa sijamkopesha.